Mwanga wa siasa za Uganda bado unaangaza jina moja tu, Yoweri Kaguta Museveni. Mtu huyu ambaye amekaa ikulu ya Kampala tangu mwaka 1986 ameendelea kuwa mhimili na mjadala wa kisiasa nchini Uganda, bali sio tu nchini Uganda, lakini pia hata bara zima la Afrika pamoja na ukanda mzima wa Afrika Mashariki bado unamzungumzia Museveni. Mwaka 2026 taifa la Uganda litaingia tena kwenye uchaguzi mkuu na chama tawala cha nchi hiyo National Resistance Movement tayari kimempitisha kwa kishindo kuwa mgombea rasmi wa urais kupitia tiketi ya chama chao. Museveni sasa ana umri wa miaka 80, lakini bado anaonekana kujaa nguvu za kisiasa na uzoefu wa kiutawala. Kama atashinda uchaguzi huu, ataingia katika muhula wake wa saba, safari ndefu ya uongozi iliyoanzia pale alipomuua madarakani Tito Okello mnamo Januari mwaka 1986. Lakini mwaka 2005 waliondoa ukomo wa muhula wa urais na hadi kufikia mwaka 2017 wakafuta kikomo cha umri wa kugombea. Lakini mwaka 2026 si hadithi ya Museveni peke yake, lakini pia kuna hadithi ya mpinzani wake mkuu ambaye amekuwa akimsumbua mara zote. Huyu ni Robert Kyagulanyi Ssentamu ambaye wengi wanamfahamu kama Bobi Wine. Mwanamuziki huyu maarufu aligeuka kuwa sauti ya kisiasa akiwakilisha ndoto ya matumaini ya vijana. Bobi Wine akiwa na miaka chini ya 45 anatambulika kama sauti ya kizazi kipya ambacho hakijawahi kumjua rais mwingine zaidi ya Museveni. Mchuano wa kisiasa kati ya Museveni na Bobi Wine ni kama kioo cha kizazi vile. Upande mmoja kuna mzee mwenye historia ndefu ya kivita aliyepanda madarakani kwa ahadi za amani na uthabiti. Upande mwingine kuna kijana aliyeibuka kutoka mitaa ya Kamwokya akitumia muziki na lugha ya mitaani kuwatia moyo vijana kwamba mabadiliko yanawezekana. Katika uchaguzi wa mwaka 2021, Bobi Wine alijipambanua kama mpinzani wa kweli wa Museveni, lakini safari yake iligubikwa na ukandamizaji, mateso na kukamatwa mara kwa mara. Licha hayo yote, mvuto wake kwa vijana wengi pale nchini Uganda haujapungua. Wengi wanamuona kama chaguo la mabadiliko, mtu anayeweza kuandika ukurasa mpya wa historia ya Uganda. Hivyo basi uchaguzi wa mwaka 2026 si mtihani wa kawaida, ni pambano kati ya uzoefu wa miaka 40 ya Museveni na ndoto mpya za Bobi Wine. Ni taswira ya taifa linalositasita katikati ya heshima kwa kiongozi wa kihistoria na kiu ya kizazi kipya kutafuta upeo mpya wa kidemokrasia. Macho ya bara lote la Afrika yatakuwa Uganda Januari 2026. Je, wananchi wataendelea kumwandikia Museveni kama rais wa milele au sauti ya Bobi Wine na vijana wake itageuka kuwa kimbunga cha kisiasa kitakachoandika ukurasa mpya wa kihistoria ndani ya taifa hilo? Tuandikie hapo kwenye comment. Hii ni Cawabe News.